Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niwapashe yale ambayo yametendeka. Huenda ikawa kwamba Mwenyezi Mungu yuko njiani kumnyang'anya Rais William Ruto ufalme. Na ufalme ambao Mwenyezi Mungu huenda akamnyang'anya William Ruto ni uongozi wa taifa la Kenya. Huenda Rais Ruto akawa rais wa awamu moja. Kwa Biblia kuna mtu ambaye aliweza kunyang'anywa mamlaka for 7 good years. Ni nani yule? Baada ya kuweza kufanya kazi jinsi ambavyo Mungu hakukuwa anataka, akamnyang'anya mamlaka for 7 good years. Kipindi ambapo yule mtu alienda akajifunza na akagundua penye aliweza kukosea, Mwenyezi Mungu after 7 years akamrejeshea zile nguvu, yale mamlaka. Huenda hilo likatendeka kwa Bwana Ruto 2027 akanyang'anywa ufalme, maybe angoje for the next 10 years ndiposa Mwenyezi Mungu aweze kumrejeshea kipindi ambapo atakuwa amegundua mahala ambapo aliweza kukosea. Mbona ninazungumza hivyo? Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, haswa chama cha UDA kinazidi kugawanyika. Chama kile kinazidi kugawanyika, kinazidi kusambaratika. Kuna huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye yuko na ama ambaye ni mwenyekiti ama ukipenda chama ni mwenyekiti wa bajeti kule bungeni. Inaonekana kwamba yuko njiani kuondoka kwa hii serikali ya Bwana Ruto. Huenda akaondoka waweze kuunda chama chao Mlima Kenya. Kwa sababu ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho Ndindi Nyoro ameweza kukizungumza. Amezungumza maneno mawili ambayo ninataka tuweze kuzungumzia, statement mbili tofauti, na maneno haya yanaelekezwa kwake William Ruto. Kwa lugha ya Kimombo waliweza kusema kwamba in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Kila kitu kwa siasa huwa kimepangwa. Hakuna kitu ambacho kinatokea kisadifa. Kila kitu kimeweza kupangwa kuweza kutimiza lengo fulani. Ndindi Nyoro anasema eti kwamba William Ruto ameweza kukopa bilioni 7.2. Do you think Ndindi Nyoro can lie? Do you think Ndindi Nyoro can lie? Because Ndindi Nyoro is the chairman of the budget in parliament. Chairman of budget, chairman in the committee of budget in parliament. Aweza kadanganya hivyo, anajua. Ladies and gentlemen, wacha nikuambie hivi, katika taifa letu la Kenya hakuna taarifa ambazo ni feki, hakuna propaganda. Kuna wengine wananikujia inbox hapa hivi WhatsApp, kuna vitu zingine naona mpaka saa zingine nashangaa, nyinyi mnakaa taifa gani? Mnakaa Kenya? Kuna some of the SMSs ambazo napata hapo, watu wananiambia eti kwamba naeneza propaganda. Let me tell you, hapa mnaniambia eti naeneza propaganda, mnaishi Kenya kweli? Hakuna taarifa ambazo ni za uongo. Kama ni za uongo leo ziko njiani zaja. Unanielewa? Hebu tuweze kumsikiliza Ndindi Nyoro anasema nini kuhusiana na hiyo mikopo ambayo Rais Ruto ameweza kukopa ya bilioni 7.2 chini ya miaka miwili.
Mimi kwa miaka, rais wetu Ruto ni kama baba yangu kimiaka, na kwa hivyo mimi namheshimu sana kama rais wa Kenya. Mimi ile kosi nimesomea katika university ni kosi ya economics, na hii nchi ya Kenya iko pahali pabaya. Hii muhula tumekopa pesa 7.2 trillion Kenya shillings. Tukifanya hesabu ya hiyo pesa kuongea ukweli, huwezi ona hiyo pesa imeenda wapi, kwa sababu hiyo pesa kidogo tu unaweza kuwa umeweka barabara yote ya Kenya over 20,000 rami, that is around 1.2 trillion. Unaweza kuwa umeweka boma zote maji at 50,000, at 10,000 households, that is 500 billion. Kuweka stima at 10,000 households at 35,000, that is 350 billion. Ukiongeza zote, hata kujenga a level 5 hospital in every constituency, a university of 1 billion in every constituency, hiyo pesa haifiki 3 billion. Na hiyo kusema hiyo, hakuna mtu tunatukana, tunasema tu kwenye tunataka Kenya iende mbele.
Hiyo peke yake, ladies and gentlemen, imeweza kukuhakikishia wazi kwamba Bwana Nyoro Samson Ndindi yuko njiani kuondoka kwa hii serikali. Nyoro anakuja na kuwaambia Wakenya kwamba mumetulia, mimi ni mtu ambaye ninakaa kwenye kamati ya bajeti kule bungeni. Kwa hivyo mikopo ambayo serikali inakopa ninajua. Chini ya miaka miwili Ruto amekopa zaidi ya bilioni 7.2. Na hizo sio propaganda, ni mambo ambayo Ndindi Nyoro ameweza kusema. Na Ndindi Nyoro anatuambia kwamba hizi pesa ambazo zimekopwa, ukiangalia vizuri, hata kana kwamba walikuwa wanaunda mahospitali, mabarabara hapa na pale, kulipa vitu kidogo kidogo, hautaweza kuelewa mahala ambapo pesa zingine zimeenda. Kumaanisha kuna viongozi kwa hii serikali ambao wameweza kupotea na hela za wananchi. Na ndio niliweza kusikiliza jana chama cha ODM wakiongozwa na Deputy Party Leader mpya Simba Arati akiwaambia wananchi kwamba William Ruto ameweza kunyorosha uchumi sawa sawa. Sasa Ruto ameweza kunyoroshaje uchumi sawa sawa? Kipindi ambapo unasikia Samson Ndindi Nyoro anatuambia kwamba Ruto ameweza kukopa bilioni 7.2 na hatuoni kitu ambacho zimefanya. Jamani, tusemezane tu ukweli. Taifa letu linasonga mbele ama tunazidi kuzika taifa jamani? Maamuzi ni wewe uko nayo na mimi. It's either 2027 tumrudishe William Ruto mamlakani azidi kuchimba taifa ama tuweze kufanya mabadiliko. After listening to this Ndindi Nyoro's speech, hahitaji miujiza uweze kuelewa kwamba Ndindi Nyoro hawako na William Ruto, yuko tayari kuweza kuondoka kwa serikali wakati wowote, na huenda akakosa kumaliza ndani ya hii serikali ya Bwana Ruto. Huenda akakosa kufika 2027 wakiwa na William Ruto pamoja, kwa sababu jinsi ambavyo Ndindi Nyoro ameanza kutishiwa kwamba ataondolewa kwenye kamati ya bajeti kule bungeni, huenda 2027 Ndindi Nyoro akajipata kwenye chama cha Mlima Kenya. Nimeweza kukuambia kwamba hahitaji science uweze kuelewa kile ambacho Ndindi anaashiria kwamba ameondoka kwa serikali. In politics nothing happens just out of a mere coincidence. Ndindi Nyoro anajaribu kutuambia kwamba hii si serikali, licha kwamba tuliweza kuipigia kampeni. Hii sio serikali kabisa. Hii serikali inaelekea pabaya, inamtesa mwananchi wa kawaida. Like now, last week vile vile Ndindi Nyoro aliweza kuambia wananchi kwamba yeye kama mwenyekiti wa bajeti kule bungeni sio jukumu lake akuje kuwaelezea wananchi kwamba oh, sijui serikali yetu imeweza kupiga hatua, uchumi umeweza kuimarika. Ni jukumu la wananchi Kuweza kupost kwenye mitandao ya kijamii waseme kwamba uchumi umeweza kuimarika, kazi zipo, ushuru umepunguzwa, tunanunua vitu kwa bei ya chini. Kumaanisha Ndindi Nyoro anajaribu kutuambia kwamba yale yote ambayo Rais Ruto anajaribu kueleza wananchi, oh, sijui serikali yake imefanya hivi, oh, ile yote ni propaganda, hakuna mahala ambapo serikali imeenda. Jambo la pili ambalo Ndindi Nyoro ameweza kulizungumza na limeweza kuwashtua wananchi wapenzi watazamaji mnamo siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa Novemba mwaka 2024, Ndindi Nyoro anatuambia kwamba, ladies and gentlemen, yeye haingekuwa bora aweze kuchukua kisu kumdunga ndugu yake mkubwa. Unataka kuelewa kile ambacho Ndindi Nyoro alikuwa anaashiria? Nyoro alikuwa anawaambia wananchi kwamba licha maybe hapo nyuma walikuwa wamekosana na Rigathi Gachagua, kipindi ambapo alikuwa anaondolewa mamlakani, ingekuwa ni jambo ambalo si la busara kabisa yeye kama kiongozi kutoka upande wa Mlima Kenya kuchukua ile nafasi aanze kumlima Rigathi Gachagua, because aliweza kusema kwa lugha ya Kimombo kwamba "I cannot take a knife to stab my brother irregardless of the differences." Lakini Rais Ruto alikuwa anataka kwamba Ndindi Nyoro achukue ile nafasi amtusi Rigathi Gachagua, apige kura ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, Gachagua aonekane kwamba ni mbaya. Nimeweza kukueleza kwamba in politics nothing happens out of a mere coincidence. Ndindi Nyoro kutoa hizi statement mbili, kuna kitu ambacho anamaanisha kwa hii siasa ya Kenya. It's either anajenga siasa zake, maybe kipindi kimoja anataka kuwa rais wa taifa la Kenya, or it's either anataka kuondoka kwa hii serikali, ameona hii serikali haiendi popote. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi. Msikiliza tena Ndindi Nyoro jinsi ambavyo anazungumza jamani.
Mimi ni vizuri niseme, mimi from my heart, Raila kuingia serikali, kutoingia, that is not my problem. Leadership ile iko juu, kiti cha urais, that is where the buck stops. The reason why we sing praises for Kibaki is because Kibaki performed, including myself na wale watu wengine wako katika hii nchi yetu ya Kenya ambao walikuwa wana biashara. We know zilinawiri wakati wa Kibaki. No one remembers who was Kibaki's vice president. No one remembers who was Kibaki's minister for what. We remember Kibaki's era. So when you manage your economy well, wewe ni wewe, watu wanakumbuka. If you misgovern a country, kama wakati wa wenye wameharibu nchi, we remember those people, sio makamu wao, sio sijui nani, sio mawaziri wao. So rais akiona atasaidiwa na Raila, it is okay. He has his rights to choose his government the way he knows how.